Bwana Amri Saidi, habari za kwako kocha?
Nzuri bwana, nashukuru Mungu. Nzuri, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, tumeamka salama, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Bwana, unasikika vizuri kabisa katika matangazo ya Dunia ya Michezo hapa Dar es Salaam, hapo Red FM. Kubwa zaidi tumekupigia kuweza kutafuta kilichopo ndani yako, mtizamo wako, unafikiri nini katika mechi kubwa ya Simba na Yanga hii leo? Vipi mzani wako na unaonaje mchezo huu bwana?
Mimi kwa kweli mchezo nimeuona hauko vibaya, mchezo uko vizuri na nawapa karata kubwa kabisa Simba Sports kwa sababu tunaona vijana wao wana kasi nzuri, wana spidi nzuri. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo mwalimu Paluda ambayo atatakiwa kurekebisha ni ndogo tu, mambo madogo madogo kwenda kurekebisha, kuangalia ni vijana gani ambao wanaweza wakatumika. Lakini kwa vikosi vyake vyote alivyochezesha, wachezaji wote walikuwa wanaonekana ni wazuri, wana kasi na washambuliaji wake ni wana kasi za ajabu na ni wazuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwa nafasi hiyo ya Simba pale, na kwa upande wa defense nimeona defense yake imecheza vizuri na kwa utulivu zaidi, kwa hiyo maboresho mazuri. Kwa upande wa magolikipa sina wasiwasi wala sina mashaka. Kwa hiyo Simba ikiungana na kuwa kitu kimoja kabisa, wanaweza wakapata matokeo katika mchezo wa leo.
Lakini wapinzani wenu Yanga Afrika, si unaona wanavyocheza, wakiamua kufunguka wanafunguka, wakiamua kuzuia wanazuia. Haikutishi wale jamaa wameunganika kwelikweli.
Ni kweli, lakini Yanga wanafungika, Yanga wanafungika kama mwalimu Paluda na atapata ushirikiano mzuri, na mechi ya leo inachezeka kimikakati. Mechi ya leo anatakiwa akacheze kwa mikakati, kwa sababu Yanga wako vizuri kuanzia kwenye eneo la kati kwenda mbele, lakini kwa upande wa defense Yanga wanakuwa wazi, wanakuwa wazi muda mwingi. Kwa hiyo na imani kama Simba watatumia nafasi hizo wanaweza kupata matokeo. Lakini pia nakumbuka hata kocha wa Yanga jana amesema ataenda kucheza game ya leo kwa tahadhari, kwa sababu haifahamu Simba, na hata kocha wa Simba amesema game ni nzuri, ameandaa vijana wake vizuri, ataenda kucheza. Lakini mimi naamini kabisa kwamba pamoja na wachezaji wa Yanga wazuri wana uzoefu, lakini upande wa spidi Simba bado wana timu nzuri ambayo kama wataendeleza spidi na kucheza kimkakati, Simba anaweza katoka na kitu. Bado nawapa matumaini makubwa kwamba Simba anaweza kushinda mchezo pamoja na ubora wa Yanga, sio kama ni wabaya.
Kikocha, wewe ni kocha, kimbinu sasa tusemeje? Yani kama Simba unawashauri, manake wewe upo upande pia wa Simba, lakini vile vile sasa tunakuita kama katika uchambuzi na Yanga pia unawatizama, pengine ili mmoja apate mafanikio aingie ingie vipi ama aingiaje kucheza na mwingine?
Simba wanaweza akacheza ndio maana nimesema mechi ya leo kwa upande wa Simba, Paluda anatakiwa aende akacheze pamoja na ushirikiano wa benchi lake, wacheze kimkakati, kwa sababu unapokizungumzia kimkakati wao ndio wanajua sasa wataenda kuzuia vipi, kwa sababu Yanga wanafahamika, Yanga watumii winga, Yanga wanatumia fullback, ni watu wanaopita pembeni na wanatumia mashimo ambayo kama Shabalala na Kapombe au kama yule beki mzuri ambaye amemtoa Burkina Faso pamoja na yule Kijivu, watakuwa wanaacha yale mashimo Yanga wanatumia, na wakiyatumia yale mashimo watafaidika sana. Lakini pia wana njia nyingine B ambayo Yanga huwa wanapitia katikati, hutumia sana kupitia katikati, kumtumia Aziz Ki pamoja na Mudathir kwa ajili ya kupenyeza zile penetration pass pale kati. Kwa hiyo mechi ya Yanga ni rahisi na wanafungika kama Simba watakuwa wamejipanga vizuri kimikakati na uweledi mzito wa mwalimu Paluda, kama atatumia maarifa zaidi, mimi naamini kabisa baada ya dakika 90 Simba anaweza akaibuka kidedea.
Unatukumbusha dabi gani ambayo kwako haiwezi kutoka kabisa katika mawazo yako mpaka sasa uliowahi kucheza?
Mimi nakumbuka wakati nakuja Simba, Simba ndio inaundwa kama hivi, na Kassim Dewji alikuwa katibu mkuu kipindi hicho pamoja na baadhi ya viongozi. Tulikuja Simba mwaka 90, 80, mwaka 2000. Simba iko katika mazingira haya haya, tumekuja bado wachezaji wapya kabisa. Mimi nimetoka Maji Maji, Steven Mapunda, tuliwafunga Yanga goli 2-1 pale, na tukaondoka tumeshinda, pamoja na ubora wao na kukaa pamoja Yanga. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo na Yanga usiutabiri mchezo huo eti kinini, lakini kwa kutokana na timu jinsi unavyoiona Simba wanatengeneza timu kwa sasa hivi, nawapongeza, nampongeza Mohamed Dewji, nawapongeza viongozi Status Magoli, kina Kasimu, kina Saidi Mkwabi kwa kusimamia vizuri ili zoezi zima la usajili. Kwa hiyo bado Simba wanaonekana tuna mapungufu kwenye striker pale ya mshambuliaji mmoja ambaye anahitajika aje kumsaidia mwalimu, na naamini hilo viongozi watakuwa wameona na wanalifuatilia, lakini mmoja hatoshi, watafute wawili kabisa ambao wanaweza wakakaa pale wakasaidiana. Kwa hiyo mimi nasema
Hivi kuna yule mchezaji Rupia, nani Rupia yule? Elvis Rupia wa Singida yule. Hivi yule Simba hawatoshi kweli yule?
yule bado nimemfuatilia, lakini unajua kwa mashindano haya makubwa ambayo Simba wanacheza tunatakiwa tupate mshambuliaji ambaye yani yule quality kabisa, ambaye Akicheza mechi hakosi goli. Unaona, akicheza mechi hawezi kukosa goli. Yaani mechi tatu lazima awe na goli mbili au nne. Mechi mbili lazima, mechi tano lazima awe na goli zisizopungua tano au nne. Kwa hiyo tunatakiwa apate striker. Yule ni mzuri, ana nguvu, ana kila kitu, lakini sasa kuna vitu ili uwe na sifa ya kucheza na Simba, kuna vitu fulani. Mimi nimefurahishwa na washambuliaji wale wanaocheza Simba, nimefurahishwa nao sana jinsi wanavyocheza, na nina imani kwamba kuna kitu anaweza.
Bwana Bakari Malima Jembe Ulaya, ndio.
Kwangu mimi naweza nikaiona mechi ikawa mechi moja nzuri sana kwa upande wa dabi.
Aya, ngoja tuweke vizuri mambo ili aweze kusikika vizuri kimtizamo. Watu wanahitaji madini maana kuna madini joto. Basi sikike vizuri hapo, alafu ili kuweza kuhutubia namna ambavyo itakuwa vizuri sana sana sana. Kimtandao kidogo mambo yajawa mazuri hapo, lakini nikiweza kuendelea kwako kwanza bwana ndio. Sasa mambo yako sawa, unasikika vizuri bwana Bakari Malima?
Ndio.
Ndio, mtizamo wako ukoje kwa mchezo wa leo?
Mimi kwa upande wa leo naweza nikasema game inaweza ikawa 60-40.
60-40 kivipi bwana? Mbona unaanza kwa kututisha?
Yaani unajua kutokana na ubora wa hivi vikosi na upande mmoja kikosi kimoja bado kinatengenezwa hakijapata muunganiko mzuri, ndio wanaweza wakatafuta yani katika dabi ya leo.
Ndio. Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga bado wana timu nzuri, bado wana muunganiko mzuri, wanaweza wakapata matokeo mazuri, lakini kwa Simba nadhani wanatakiwa apewe muda ili
Haya, naona mtandao kidogo na unasumbua sumbua. Bwana Bakari Malima, unatusikia vizuri? Naona masuala ya kimtandao kidogo yanasumbua kwako. Bwana Ezekiel Tendo hapo ndio.
Kama walivyozungumza makocha, na kitu ambacho nategemea kwa Gamondi ni vile vile kwamba yeye ana kikosi ambacho anakifahamu. Hata maingizo ambayo ameyafanya Gamondi, I mean usajili ambao ameufanya Yanga ni usajili wa wachezaji wachache kiasi kwamba kocha anaweza akaanza hata na kikosi kile kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita.
Aya, asante. Ndio. Naona leo mzee wetu kidogo mtandao unasuasua hapa, lakini umma ukusikie. Kwa nini unaipa Yanga 60% wakati wanasema dabi ni dabi tu ya Kariakoo, bwana Bakari Malima?
Lakini kwa sasa hivi ujue tofauti na miaka iliyokwisha au mechi zilizokwisha, ukija kuangalia Simba kwa sasa hivi karibia robo tatu ya wachezaji wote wachezaji wapya. Sasa nadhani mwalimu anajaribu kuitengeneza timu ili kuja kupata muunganiko mzuri utakaowapa matokeo mazuri hapo baadaye. Kwa Yanga Afrika ukija kaangalia ni timu huko vile vile, wameongeza baadhi ya wachezaji tena nyota. Sasa kwa upande wangu mimi naweza nikasema Yanga Afrika wana nafasi nzuri sana kushinda dabi ya leo, na dabi ya leo kwa upande mmoja inaweza ikatabirika tofauti na dabi za miaka iliyokwisha.
Kwa hiyo wewe kama kutabiri mzee Bakari Malima unajilipua kwamba leo,
Yanga wana nafasi nzuri sana ya kupata matokeo kutokana na kikosi chao bado kiko vile vile na wameongezea wachezaji wazuri tofauti na Simba. Simba sasa hivi kikosi chao karibia robo tatu ya wachezaji wote wachezaji wapya. Sasa nadhani bado mwalimu anajaribu kukitengeneza kikosi vizuri, yani kije baadaye kuwapa matokeo.
lakini wewe wakati unacheza haijawahi kuwa hivyo na ikatokea pengine mkabugizwa.
Inaweza ikatokea, lakini sasa ujue miaka hii na miaka ile iliyokwisha ni tofauti yani.
Tofauti yake ni nini?
Ujue miaka hii wachezaji wengi katika hizi dabi wanakuwa wachezaji wa kigeni, tofauti na miaka ya nyuma wachezaji wengi walikuwa wachezaji wazawa. Sasa ujue kwa mchezaji mzawa anaijua zaidi dabi kuliko mchezaji wa kigeni. Mchezaji wa kizawa anajua kabisa hizi dabi tukipoteza hata mtaani kukaa inakuwa kidogo ni shida. Tofauti na wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni ujue hizi dabi wanakuja kuzijua labda kwa baadaye yani.
Ndio maana nasema yani kwa upande wa Simba kwa baadaye wanaweza wakatengeneza timu yao vizuri yani, tofauti na kama game ya leo wachezaji wengi ndio inakuwa dabi yao ya kwanza.
Hivi faida inakuwa kwa nani, kwamba wapya wanaotaka namba au wale ambao washapata namba sasa wanataka kuwaonyesha watu?
Hapo ni wale wapya ambao sasa wanatafuta nafasi nadhani ya kuingia kwenye first 11 ya mwalimu. Sasa ukija kaangalia kwa upande wa Simba wachezaji wao wengi kidogo ni wageni, hizi dabi sijui, labda cha kufanya mwalimu ajilipue au wapange wachezaji wengi ambao wakizao ambao wanaijua hii dabi ya Simba na Yanga.
Hivi katika siku kama hii wakati mnacheza nyinyi, kocha alikuwa anazungumza nini ili muweze kumuelewa? Kwa sababu saa chache watu wanashuka dimbani kukipiga. Kocha alikuwa anawaambia nini majira kama haya?
Kocha ujue kikubwa zaidi alikuwa ameshamaliza kazi yake zaidi. Sasa hii alikuwa anatutengeneza kisaikolojia, anakuambia nadhani mnaujua umuhimu wa dabi yani Simba na Yanga, maana hizi mechi ndizo zinazoamua hatima yenu hapa kwenye upande wa usajili yani. Maanake ujue miaka ile kila msimu ilikuwa lazima usajili, msajili yani. Ilikuwa tofauti na miaka hii ambapo watu wanaingia mikataba. Sasa ujue mechi za Simba na Yanga kwa wachezaji kipindi kwa zinaamua ya kuendelea kuwepo kwenye timu yani. Unakuta wachezaji wengi walikuwa ni wakizawa yani.